Niite nami nitakuitikia Media, Jumatano ya maombi.
Si mara zote najawa furaha katika safari yangu, lakini ninajua yuko Mungu anaona mambo yote ninayopitia.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, ni Jumatano nyingine ambayo licha ya kwamba sisi hatufai, lakini Bwana ametupatia nafasi ya kukiendea kiti cha enzi ili tuseme naye katika sala. Karibu katika wasaa wa maombi. Biblia katika kitabu cha Luka sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 12, neno linasema, na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Msikilizaji, kisa kinaeleza ya kwamba Yesu alipokaribia lango la mji unaitwa Naini, anaona watu wamebeba jeneza, na mle kwenye jeneza alikuwa amelazwa kijana aliyekufa. Alikuwa ni kijana pekee wa mwanamke mjane. Unaweza kuelewa msikilizaji, ni kijana pekee wa mwanamke mjane. Mwanamke huyu maana yake alikwisha poteza mume, ndiyo sababu anaitwa mjane. Alikuwa na kijana pekee, kijana pekee pia alikufa, amelazwa kwenye jeneza. Yesu anapotoka kwenye lango la mji, anaona wamebeba jeneza, ndani yake amelazwa kijana aliyefariki, kijana pekee wa mwanamke. Fungu la 13 anasema Bwana alipomuona alimuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, Yesu anapomwangalia mama huyu, mama anaomboleza, mama analia. Biblia inasema kwamba alimuonea huruma. Jumatano ya leo, sijui una msiba gani katika maisha yako. Ombi langu ni kwamba Bwana akuone na akuonee huruma. Yesu anapoona machozi yako hayapuuzi, anakuonea huruma. Katika msiba wako Jumatano ya leo, huruma ya Bwana na ionekane kwako. Katika kile ambacho unakipitia Jumatano ya leo, huruma ya Bwana na ionekane kwako. Anasema fungu la 13, akamwambia usilie. Ni ombi langu Jumatano ya leo, maneno haya ya Yesu yasikike katika moyo wako, katika taabu yako, katika kilio chako, katika machozi yako. Bwana na akwambie usilie. Fungu la 14 anasema akakaribia akaligusa jeneza. Bwana asifiwe. Yesu analisogelea jeneza na akaligusa. Msikilizaji, najua kuna majeneza ya aina mbalimbali katika maisha yetu. Jumatano ya leo Bwana na ayaguse majeneza ya kukosa amani, majeneza ya afya iliyoondoka, majeneza ya amani ambayo haipo tena, majeneza ya uchumi uliotetereka, majeneza ya watoto wanaosumbua. Bwana na ayaguse. Anasema wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Yesu akasema, kijana, na kuambia inuka. Bwana asifiwe. Ni ombi langu Jumatano ya leo, Bwana akatamke maneno haya katika maisha yako, akakwambia inuka. Sijui ni wapi ambapo palikuwa na mambo yaliyolala. Jumatano ya leo Bwana akatamke na akaseme inuka. 15 anasema yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Bwana asifiwe. Yesu anaweza kurejesha hata vilivyokufa. Usikate tamaa. Jambo lako ni kana kwamba halionekani kama litatokea tena. Jumatano ya leo, pita njia ambayo Bwana anapita. Yesu anapokuona, muoneshe ya kwamba umesononeka. Mama huyu alilia Yesu anapopita. Mama huyu hakuficha huzuni yake, na Bwana alipomwangalia akamhurumia. Jumatano ya leo, usifiche huzuni yako kwa Bwana. Fungua moyo wako, mwambie Bwana kilio chako, mweleze kile ambacho umepoteza, na kama alivyomhurumia mama huyu atakuhurumia pia. Na Yesu anapokuhurumia haishii kukuhurumia tu, anapokuhurumia anatenda jambo, Aligusa jeneza na yule kijana akaamka. Jumatano ya leo, ombi langu kwa Bwana ni kwamba aguse majeneza ya vyote ambavyo tumevipoteza. Yesu akigusa haibaki kama ilivyo. Yesu akigusa mambo yanatokea. Yesu akigusa hata waliokufa wanafufuka. Yesu akigusa hata ulivyopoteza vinarejea. Jumatano ya leo Bwana na akaguse, na anapogusa vikarejee kwa utukufu wa jina lake. Baba mwema, wewe ni Mungu mwenye upendo. Ulimwangalia mama huyu na ulipomwangalia Yesu ulimuhurumia. Jumatano ya leo mwangalie mama huyu anayesikia sauti hii, mwangalie baba huyu, mwangalie kijana na dada yule. Yesu, wanapitia magumu. Kama ulivyomhurumia mjane wa Naini, Yesu, huruma yako na ionekane kwetu siku ya leo. Tunalia machozi ya muda mrefu, mambo mengi tumetamani yatokee, tumengoja kwa kitambo sasa, Yesu hayajatokea. Leo Bwana tuhurumie, na unapotuhurumia gusa majeneza ya mambo hayo. Vile ambavyo vimeondoka kwetu, Bwana kavirejeshe. Vile ambavyo hata hatuna matumaini, Bwana tutendee. Vile ambavyo hata makutano wamekata tamaa na hawawezi kutusaidia, wewe ni zaidi ya makutano. Unapogusa maisha yanarejea. Gusa biashara zetu, gusa afya zetu, gusa mahusiano yetu, gusa kazi zetu, gusa watoto wetu, gusa kila ambacho kimelegea. Unapogusa Bwana, maisha yatarejea na vitaenda kama ambavyo vinapaswa kuwa. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu leo waenda kurejesha uhai kwa vile ambavyo uhai wake ulikuwa umeshaondoka. Tunaomba tukiamini kupitia jina lenye nguvu, uweza na mamlaka, jina la Yesu Kristo. Amen.
Magumu mengi we uliruhusu yafike moyoni mwangu, ili ya kwamba mimi nijifunze kukupenda na kukutegemea kwa yote.